Letu linasema ukitumwa usifanye nini? Usikatae. Kuna watu waliojaribu kukataa walipotumwa na Mungu. Na Mungu akikutuma ukijaribu kupiga chenga utajikuta unaenda kwa njia usiyoitaka na kwa usafiri usioutegemea, na utaifanya kwenye mazingira usiyotarajia. Yona tunamfahamu, na waimbaji wengi wameimba na wahubiri wamehubiri sana juu ya Yona. Alikuwa ni mzalendo kwenye taifa lake. Mungu akamwambia Yona, na kutuma uende Ninawi ukawahubiri wale watu. Yona kwa sababu zake mwenyewe na kwa sababu za kijamii zilizokuwepo akasema, hapana, sitaweza kwenda kwa watu hao makafiri wasiofaa kitu, maadui wa taifa langu, halafu nikahubiri na ninawajua tabia zao ni mbaya. Yeye alikuwa ni mshauri wa mfalme, akasema, na nitaelewekaje kwa jamii yangu ninakwenda kwa watu kama hao kwenda kuwahubiria? Maana Wayahudi hawachangamani na mataifa mengine, na nabii wa Kiisraeli kwenda kuhubiri kwa watu wa mataifa ilikuwa ni kwamba amehalifu Torati na lazima anastahili kuuawa. Sasa Yona akasema, nitafanyaje kinyume hicho cha Torati nikahubiri maadui eti waokolewe? Hapana, siendi. Yona akasema, sasa ninasafiri kuondoka hata katika nchi hii. Akaamua kusafiri maili kama 500 kwenda Ulaya, sehemu za Hispania panaitwa Tarshishi. Alipoamua hivyo hakumwambia Mungu ni sasa mimi naondoka. Mungu akasema, umeamua kunyamaza na umeamua kutoongea na mimi, okay sawa. Lakini Mungu ni Bwana wa majeshi. Akaita majeshi yake mengine, akaagiza upepo ushuke merikebu, akaagiza bahari iunganike na msukosuko na iunganike na upepo visumbue merikebu, na ikatokea vurugu. Akajiuliza nani anasababisha, kura zikamwangukia yeye. Yona akaulizwa ni kufanyaje, akaona ni afadhali nipotee. Kumbe Mungu ameongea na nyangumi. Akajikuta anatoshwa baharini alipowaambia kwamba nitupeni, akasafiri ndani ya nyangumi, usafiri ambao hakutarajia. Na alitarajia kwamba nyangumi atammeza na mtafuna. Nyangumi ameambiwa akamchukue, kuna kamtu fulani hapo kamegoma kunakotaka, sasa kanendo kakabebe. Matumbo yakaamrishwa yasika digest. Akiwa ndani akajitambua, akapiga magoti akaomba ndani ya tumbo. Samaki akasafiri akaenda akamtema katikati ya Ninawi na nyumbani kwao. Sasa achague. Sauti ikaja, unakwenda au huendi? Ikabidi aende. Ikabidi aende. Ona upepo umeme. Haya. Kwa hiyo ikabidi aende. Kwa hiyo usijaribu kukwepa ukituma. Sasa Musa ametumwa. Musa alipotumwa kwenda sasa kwa Farao, sio Musa yule wa zamani. Alikuwa na objection, alikuwa na upinzani, alikuwa na udhuru. Kuna kauli zipatazo kama 5 hivi alizozitoa na Mungu alizijibu zote. Mungu alisemaje? Katika fungu la 11 sasa Musa anajibu ule utume wake. Ametumwa sasa anajibu hoja, analeta hoja ifuatayo. Ya kwanza anasema sura ile ya 3 na mstari wa 11. Musa akamwambia Mungu, kauli ya kwanza hii, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, Mungu akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa, hoja ya kwanza ya Musa, anaanza na maswali. Anauliza, mimi ni nani? Unajua kwa nini anauliza hivi?
Naomba mrejee kule mwanzo, siku za mwanzo mwanzo. Si huyu Musa ndiye alikuwa kiherehere? Si ndio huyu huyu? Na alienda hapo mwanzoni, alienda kama nani? Leo anauliza mimi ni nani niende kwa Farao? Mwanzoni alipoenda kwa shughuli zake zile, hakuuliza kwamba yeye ni nani. Ni nini hiki kinachotuonyesha Musa sio Musa yule wa zamani? Ni Musa sasa anayejielewa. Anaelewa udhaifu wake, anaelewa nafasi yake, anaelewa unyonge wake. Sasa kwenda kutuma kwenda ikulu, anaenda kama nani? Haulizi jina lake. Maana hii kwamba mimi ni nani hana maana ya kwamba amesahau jina lake. Anauliza nafasi yake, madaraka yake, mamlaka yake ni yapi? Anakwenda kwa Farao, yeye aliye mchungaji wa kondoo tu, yeye ambaye alishakimbia, yeye ambaye ni muuaji, yeye ambaye ni mtu hohehahe, alishapoteza tumaini na ameshafuta kabisa katika mipango yake juu ya harakati zote za ukombozi au za kuwatoa wana wa Israeli. Alishaiondoa. Sasa anaambiwa sasa nakutuma. Akauliza, mimi ni nani? Mimi ni nani niende kwa Farao? Lakini Mungu jibu lake analolitoa ni jibu la aina yake. Mungu anamwambia tu jibu la kwanza, anajibu hoja hiyo kwa kusema hivi. Anamwambia kwa kusema kauli hii ya kwamba bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Hili swali la Musa linadhihirisha uoga wake, linadhihirisha, linafunua hofu aliyokuwa nayo na wasiwasi aliyokuwa nayo. Mungu akamhakikishia ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Mwanzoni alienda peke yake, alimwacha Mungu. Sasa anamwambia nitakwenda pamoja na wewe. Lakini Musa hajaridhika, akauliza swali jingine la pili, hoja ya pili akaleta. Musa akamwambia Mungu, tazama, sikilizeni sana hapo, angalieni sana. Tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Niwaambie nini? Hiyo ni hoja ya kwanza. Ni kana maana Mungu amejitambulisha, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka na nani? Na Yakobo. Swali, alitaja jina lake. Kwa hiyo Musa yuko makini kwa wakati huu, lakini umakini wake na hoja zake hizi, lengo lake ni kwamba anatafuta siende. Mungu akamwambiaje? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko. Akamaliza. Lakini sikiliza, na akaendelea kusema tena, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, anarudia kauli ile, amenituma kwenu, hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda, anaelezwa na utaratibu, enenda ukawakusanya wazee wa Israeli pamoja, uwaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na nini na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa wapi? Wa Israeli. Kwa nani? Kwa mfalme wa Misri, na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Sasa basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani ili tumtolee Bwana Mungu wetu.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitanyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa. Sikiliza fungu la 21. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara watu gani? Ukisoma hapa ni maelezo yaliyo wazi na yaliyo wazi wazi, hayana wingu lolote, hayana pingamizi lolote. Anachosema Mungu ni nini? Kwanza Mungu amejitambulisha, amemweleza yeye ni nani na amempa utaratibu wote wa namna atakavyoweza kufanya kazi. Ampa na ujumbe ya kwamba mkamwambie awape ruhusa ya siku ngapi? 3. Sasa nilipokuwa nasoma hapa mimi nikajiuliza swali. Hivi Mungu naye huwa anaombaga ruhusa? Anaombaga ruhusa? Sasa ameomba ruhusa, amemtuma kwenda kuomba ruhusa hapo. Kwa hiyo Mungu anaomba ruhusa, si ndio? Kwa hiyo anaomba ruhusa. Kwa nini Mungu aombe ruhusa? Kwa nini atume mtu wake kwenda kuomba ruhusa kwa Farao? Kinachotafuta ni nini? Halafu sikiliza anachosema tena Mungu, najua hata wapa. Yeye anaelewa kila kitu, mambo yote yatakavyokwenda, najua hata wapa, lakini anadiriki kwenda kuomba ruhusa. Hivi kibinadamu kwa kawaida, hivi nani anayeomba ruhusa, bosi au wale wadogo? Wale wadogo, si ndio? Sio bosi anayeweza kuomba ruhusa. Hata nyumbani kule kwetu, mzee akitaka kwenda mahali fulani, wakati mwingine wala haulizi kwamba naomba niende. Aombi. Watoto ndio mnaambia muombe nini? Ruhusa. Ndio muombe ruhusa. Ukiondoka tu na ulienda wapi utahojiwa. Lakini mzee huwezi kumuuliza hivyo. Na atakwenda tu. Na ukimuuliza hivyo atakuuliza unataka nini? Si ndio? Unataka nini naulize ruhusa? Wewe ni nani? Kwa hapa Mungu anaomba ruhusa. Tafasiri yake ni nini? Ana maana gani hapa Mungu? Sikiliza. Hakuna utawala, hakuna mamlaka ambayo anayo mwanadamu hapa duniani asipopewa na nani? Na Mungu. Anajua huyo Farao amempa madaraka hayo kwa sababu Mungu alikubali awe. Anajua ukorofi wa Farao. Anajua anavyonyanyasa watu wake badala ya kuwasaidia kama mfalme aliyepewa mamlaka. Lakini sasa anawatesa, anawanyanyasa. Sasa kwa nini Mungu anaomba ruhusa? Mungu anaheshimu utaratibu aliouweka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anawatuma wanadamu ambao amewapa na wao majukumu, anawatuma, lakini kuna malengo mawili. Moja, Mungu anaheshimu mamlaka, anaheshimu viongozi, hata kama ni wakorofi, hata kama ni wanamna, lakini bado anaheshimu ikiwa bado wako kwenye mamlaka yale. Lakini pili, Mungu anapeleka katika kuomba ruhusa, anapeleka ujumbe ili aweze kujua kwamba huyu bwana waliyekutana naye ni nani. Je, asiwe na udhuru ya kwamba simuelewi vizuri, ningemuelewa ningemwabudu. Akaelezwe kinagaubaga Mungu wa Waebrania. Lakini katika tafasiri ya kibinadamu sasa, sikiliza, katika uelewa wa kibinadamu na tafasiri ya kibinadamu, mtu anayeomba ruhusa maana yake unamzidi madaraka, si ndio hivyo? Anayekuomba ruhusa maana yake unamzidi mamlaka. Kwa hiyo yuko chini ya mamlaka yako. Ndio maana Farao, na Mungu alilijua hilo kwamba nikituma mtu wangu kwenda kuomba ruhusa ndipo atakapojiinua zaidi, kwa sababu anaona huyo Mungu anayeniomba ruhusa ni wa aina gani.
Ni Mungu feki, ni Mungu asiye na nguvu, ni kwamba nimeshamzidi uwezo. Maana naniomba nini? Ruhusa. Kwa hiyo sitoi sasa. Kwa kiburi sifanyi nini? Sitoi. Lakini Mungu kumbe na akiba yake ya mambo. Anataka kumpa funzo na anataka kuwafundisha na wengine, maana anasema nitampiga. Kwa hiyo alimwambia Musa hii harakati na shughuli hizi zote, wewe kaomba ruhusa, mengine niachie. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mungu anapokutuma kuna mambo yaliyojificha usiyoyajua nyuma yake, katika pambano kuu la wema na nini na uovu. Wewe kafanye, kaseme, kaongee, katangaze kile ambacho Mungu amekutuma na kile na ujumbe aliokupatia, mengine mwachie yeye. Na kukubali wasikubali, wewe sio shughuli yako. Na wakikataa, anajua Mungu atashughulikaje nao. Bwana asifiwe sana. Wala lisikuumize kichwa sana, wala lisikusumbue sana kwamba nimetumia energy zangu, nimetumia nguvu zangu zote, lakini watu wamekataa. Sikiliza, ni Mungu alijua kabla hujaelewa. Kabla wewe hujaelewa, yeye anawafahamu na anajua atashughulikaje na watu wa aina hiyo. Ukitumwa usikatae.